Kuwaje? Kwingineko, maelfu ya Wakenya walimiminika katika majengo ya bunge asubuhi ya leo wakiwa na nia ya kumpa heshima za mwisho hayati mzee Daniel arap Moi.
Na walipanga foleni mapema na kusubiri zamu yao kuwadia.
Na kama anavyotuarifu Kadzo Gunga, wengi walifika bungeni kushuhudia historia na kwa wengine ni kumbukumbu za jinsi utawala wake ulivyokuwa.
Saa 3:25 asubuhi, barabara ya City Hall Walk jijini Nairobi, mkabala na majengo ya bunge, mamia ya Wakenya wakiwa tayari wamewasili ili kutoa heshima za mwisho kwa mzee Moi. Kwa wengi wao, hii ndio fursa ya pekee watakayopata kumpa mkono wa buriani. Mama Jacinta Wamboi ni miongoni mwao. Alianza safari kutoka na kuishi huko Gachie mwendo wa saa 11 asubuhi.
Nilikuwa najitayarisha sana, alafu nikuje nimwone mara ya mwisho.
Walisubiri hadi pale Rais Uhuru Kenyatta na wageni wengine walipomaliza kuuona mwili wa hayati mzee Moi. Kisha muda wao ukatimia, kila mmoja akikaguliwa kabla ya kuingia katika majengo ya bunge.
Rest in peace, na mwenye hajamsamehe tafadhali, venye tu Moi aliomba msamaha, akasema mwenye niliongea kitu ikaumiza roho yake, naomba anisamehe, na mwenye aliongea kitu ikaniumiza, nimemsamehe.
Waliomwenzi katika uongozi wake kama mzee Benjamin Waita akisema bado hajaamini kuwa mzee Moi hayupo tena.
Mzee alikuwa anafanya kazi vizuri sana, alikuwa anapenda watoto, alikuwa anapenda kila mtu, hataki ukabila.
Waliopata fursa ya kuuona mwili wakimwomboleza kwa njia tofauti, wengine wakimpigia saluti, baadhi wakiinama kuonyesha heshima, huku wengine wakiwa na hisia za huzuni na majonzi. Na baada ya kuuona mwili wa mwenda zake,
Wakati nilienda tu nikaona nikipigia saruti, nikasikia mwili yangu yose hata kutembea na shindwa juu. Sasa basi ameenda usalama.
Mimi nilikuwa nasikia anakufa na sikuamini. Saa ile namuona ndio najua, oh, kumbe kweli mfalume wetu amekuwa henda. Sasa mimi haja yangu ni kurudi kumwombea kwa Injili, kwa vile alikuwa msudi hapa.
Nikafanya na Moi miaka karibu 18, mi nikaenda mbele yake na ilienda 1987 ndio niliretire kutoka Office of the President, na mimi ndiye nilikuwa in charge wa security zote za serikali.
wale waliofanya kazi katika serikali ya utawala wa hayati mzee Moi wakieleza mambo yalivyokuwa wakati huo.
Akiwa hai mzee Moi, kitu kile alinifanyia cha maana na kitanisaidia mpaka kufa yangu, aliacha ametuandikisha katika payroll ya serikali. Mi kwanza kitu kimoja nashangaa, Moi alikuwa State House akikasirika, anatuma anamwambia Linjiru ita Vitimbi na mzee Ojwang. Ule mzee akimwona tu marehemu mzee Ojwang, hata kama alikuwa amekasirika vipi, hasira inaisha.
Wanahabari waliofanya kazi katika runinga ya taifa wakati wa mzee Moi pia wana mengi wanayokumbuka.
Lakini zaidi habari ambazo tulikuwa tumezihifadhi ni hizo za kwenda kanisani kila Jumapili, kwamba mtukufu Rais Daniel arap Moi leo alijiunga na waalimu na waumini kwa ibada ya Jumapili katika Moi High School Kabarak.
Mchana kutwa Wakenya waliendelea kumiminika katika majengo ya bunge kushuhudia historia, na kwa wale ambao hawakupata fursa ya kufika hapa leo, wana siku mbili zijazo kutoa heshima zao kwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Kwa mwonekano wa jinsi misururu ya watu inavyoendelea kutiririka katika majengo ya bunge ili kuutizama mwili wa aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Moi, ni dhahiri ya kwamba wamekuja kuona historia ikitimia, hususan kwa kizazi kichanga. Kadzo Gunga, runinga ya